Tunaanzia huko nchini Nigeria. Hatimaye rais mstaafu Obasanjo aitaka tume ya uchaguzi kuepusha hatari ya machafuko. Rais wa zamani Obasanjo ametoa kauli hiyo kufuatia malalamiko yanayoendelea kuhusu kutokuwepo uwazi kwenye matokeo ya kura zilizopigwa, ikiwa ni pamoja na tume kusoma matokeo ya kura kwa mikono badala ya tovuti ya tume. Obasanjo ameitaka rais wa Nigeria Muhammadu Buhari kufahamu kuwa kuna dalili za kuibuka vurugu za uchaguzi na kushauri matokeo yote ambayo hayajakidhi vigezo yasiyokuwa na uwazi yafutwe mara moja. Aidha, waangalizi wa uchaguzi kutoka Umoja wa Ulaya EU wamesema mchakato wa utangazaji matokeo umekosewa wazi kutokana na tume ya uchaguzi INEC kutumia matokeo yaliyokusanywa kwa mikono badala ya tovuti hii ya tume. Ni taarifa kutoka huko nchini Nigeria. Hatimaye rais mstaafu Obasanjo aitaka tume ya uchaguzi kuepusha hatari ya na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, hatimaye mahakama yakataa kubadili masharti ya zamani ya mkurugenzi wa Jatu PLC. Uamuzi huo umetolewa na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu dhidi ya mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Jatu PLC Peter Gaganya aliyetaka kupunguziwa masharti ya zamani ya kuwasilisha shilingi bilioni 2.6 au mali isiyohamasika. Gaganya anakabiliwa na shtaka moja la kujipatia shilingi bilioni 5.1 kutoka SACCOS ya Jatu kwa maelezo kuwa fedha hizo anazipanda ili ziweze kuzalisha faida zaidi, wakati akijua ni uongo. Kupitia mawakili wake, mshtakiwa aliomba kuwasilisha shilingi milioni 200 au shilingi milioni 150, kiasi ambacho mahakama ilisema haiwezi kubadilisha kwenye masharti ya zamana. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mahakama yakataa kubadili masharti ya dhamana ya mkurugenzi wa Jatu PLC. Na hatimaye Lionel Messi ashinda tuzo ya mchezaji bora wa FIFA, Ronaldo hakupiga kura. Lionel Messi ameshinda tuzo ya mchezaji bora wa FIFA mwaka 2022 baada ya kuiongoza Argentina kutoa World Cup mwaka 2022 akifuatiwa na Kylian Mbappe na Karim Benzema. Nahodha wa kocha wa timu ya taifa ni sehemu ya waliotakiwa kupiga kura, lakini Cristiano Ronaldo licha ya kuwa ni nahodha wa timu ya taifa Ureno hakupiga kura na hakuna maelezo kwa nini imekuwa hivyo. Badala yake majukumu yamefanywa na Pepe. Kura za Pepe zimeenda kwa Mbappe, Luka Modric pamoja na Karim Benzema, wakati kura za Messi zimeenda kwa Neymar, Mbappe na Benzema. Ni taarifa ya habari za kimichezo ambapo tunaambiwa mchezaji wa Argentina na captain wa Argentina Lionel Messi ameshinda tuzo mchezaji bora wa FIFA mwaka 2002 baada ya kuiongoza timu yake Argentina kutoa World Cup mwaka 2002 akifuatiwa na Kylian Mbappe, mchezaji wa kimataifa wa Ufaransa na aliyefanya vizuri katika kombe hilo la dunia, na Karim Benzema, mchezaji anayetokea katika klabu ya Real Madrid. Mfaransa huyo Karim Benzema akashika nafasi ya tatu katika muongozo wa kugombea mchezaji bora wa dunia. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.